Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Vipi tunaweza tukaepuka hatua za yani hasira za wenzi wetu? Shamjua mimi huyu ana hasira na nikae niishi naye vipi huyu?
Yes. Yes, unajua hili tujue kuna namna kutunza hasira, tujue madhara pia ya hasira. Nipenda hiyo tuweke mwisho, maanake mwisho wa somo tunawaambia watu ehe, tufanye hivi, au sio?
Haya basi, haya. Ah, sawa.
Nitwange jingine.
Sawa. Ah, acha tuendelee.
Kuna baadhi ya wanandoa, Mwalimu Hassan, ambapo wakipewa taarifa za wenzao kuhusiana na usaliti hukurupuka na kujawa na hasira. Matukio mengine pia tumeshuhudia kwamba mtu anaweza anaua, anaweza akaua yule ambaye amemshuhudia kwamba huyu ananichukulia mume wangu, na sana kwa wanaume wanakuwa wana tabia hiyo ya usaliti na kufanya uchunguzi.
Yaani kapewa taarifa akakurupuka. Unajua Qurani imesema kila kitu. Yes, Qurani imesema kila kitu.
Ehe.
Sura Al-Hujurat inasema idha jaakum fasiquna binabai fatabayanu, atakapokuja mtu na zaidi mtu mbaya, kwa sababu mtu hata ukiona kuletea taarifa za mumeo mumeo mumeo, sio anakupenda huyo mtu mbaya. Kwa nini akupe taarifa mbaya tu, nzuri zake hakupi?
Ndiyo.
Mume wako ana uhusiano mzuri na watu, mcheshi, akwambie mabaya yake tu, huyo fasik mbaya. Kwa atakapokuja kupa mtu taarifa yoyote ile, ichunguze. Na hii tunazo tabia hizi wakati mwingine kwenye ndoa zetu, familia, hata sehemu ya kazi, kwa sababu kuna watu wengine nature ni wahuni tu, nature ni waharibifu tu, nature ni watu wa kutengeneza maskandal tu.
Hata kuona mtu anakaa vizuri. Mm.
Kadri anavyoona mtu kamharibia mtu, yeye ndo kwake ndo kicheko.
Mm.
Na huyo kama utamfuatilia, ndo historia na makuzi yake ya familia. Na hili tu hata kwa viongozi wenzangu katika majukumu yetu, tusikurupuke taarifa yoyote, tuchunguze thoroughly, then tuna take action. Kwa hiyo hata katika ndoa ndo hivyo hivyo, mkeo kakutikana hivi, kwanza kuwa na husni dhana, mke wangu hawezi kunifanyia hivi, mume wangu hawezi kunifanyia hivi. Chunguza. Inauma kwa sababu hata mtume kwa taarifa zetu alipewa taarifa kama hizo kuhusu mkewe, wala hakupata furaha, aliumia. Mke anauma brother, sisters, eh?
Mm.
Sio my brother, my sisters, brother mpiga picha pale.
Mm.
Mke anauma mno, lakini mume anauma zaidi, kwa sababu yule ndo kila kitu, huduma yako, hisia zako, na kidini umeruhusiwa uolewe na yeye tu, haumi huyo, anauma.
Mm. Ndiyo, anauma wale.
Sasa unapopewa taarifa, kuwa na husnu dhana, lakini la pili, ichunguze, na wala usitumie nguvu kubwa kuchunguza. Mungu hamfichi mbaya, utamjua tu. La tatu, mwambie nimesikia hichi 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 hichi, vipi? Ukiona si kweli, ni usiforce, lazima iwe kweli. Tatizo la wanandoa wa sasa, changamoto yetu moja, tunalazimisha lile unaloliamini katika kichwa chako ndo lile lile liwe. Tatizo hilo. Umepewa taarifa, ichunguze. Ukisha kuchunguza, na sio tena kuchunguza kuieneza kwa watu. Aibu ya mumeo ni yako, aibu ya mkeo ni yako. Baadaye ukijua ukweli utachukua hatua, na si kusema uachwe ama unaacha. Pita hatua kwa hatua. Kila binadamu ni mkosa, lakini mkosa ni anayetubu makosa yake.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.